Nyingine hii ambayo sasa naona tena watu wa Chomoza wanaendelea kututafuta watumishi wa Mungu. Naona kipindi hiki cha corona na sisi watumishi wa Mungu tumeanza sasa kutafutwa. Tutafute tu kipindi cha corona. Hata corona ikiisha, kwa sababu tunaomba muendelee kututafuta na kutupa nafasi ya kuongea na Watanzania kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini hayo yote, amina, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ngoja tuendelee kuimarisha Watanzania kwa ajili ya kuondoa hofu. Watu wa Chomoza hawa bwana, hiki kipindi Mungu anawapigania kwa sababu wasije kaenda kurekodi huko wakakutana na vitu vingine. Lakini kwa sababu mnaturekodi sisi watumishi wa Mungu, basi tunawaombea damu ya Yesu iwafunike. Nahitaji tena kuongea na wewe katika kipindi hiki, maana tunapopewa fursa basi tuitumie kuongea na wewe. Ninawashukuru sana sana tena. Kama nilivyokuwa katika vipindi vingine, kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza leo kukutana na mimi, kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministry Church of All Nation lililoko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Mbezi Beach, mtaa wa Kilungawima. Kanisa letu ukifika Afrikana uliza kanisa jipya, karibu na magorofa ya Sea Breeze. Fika pale utapata msaada mkubwa sana wa Mungu. Na kanisa letu ibada zake zinaanza saa 3 siku ya Jumapili, saa 3 asubuhi mpaka saa 8. Na Jumatatu tuna ibada za wageni wa mikoani na kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi, jioni saa 12, saa 11 mpaka saa 1:30. Na Ijumaa tuna ibada kubwa sana inaitwa ibada ya Calvary ambayo inaanza saa 11 kamili mpaka saa 1:30. Na pia unaweza ukatutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook ukaenda kwenye page Prophet SS Rolinga au Omega dash Okoan. Na pia unaweza ukaenda kwenye Instagram ukaangalia Prophet SS Rolinga, kwenye YouTube ukaangalia pia Prophet SS Rolinga. Lakini kwa siku ya leo nataka tena niendelee katika kipengele hiki cha off, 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 off. Kwa nini yule ambaye ameanza kunifuatilia toka hawa Chomoza walipokuja nyumbani, nilikuwa nikiongelea zaidi off, na kipindi kingine nilipokutana nao wakaniambia, mtumishi, tunahitaji uongee na Watanzania. Pia nikasema niendelee off. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kitu kinachoendelea. Utajaribu kusema off off, lakini kiukweli hata wewe unayenitazama hapo ulipo una off. Uko sijui wapi, lakini una off. Dunia yote ina off. Kila mahali ni off. Sasa ni nani atakayeweza kuzungumza na wewe kukutoa hofu, na hofu ni nini na kitu gani kifanyike ili usiwe na hofu? Ndio haya maneno ya Mungu ambayo nataka nizungumze na wewe siku ya leo. Kimsingi roho ya hofu ni roho kutoka kuzimu, ni roho kutoka kwa adui. Mtu yeyote hata ambaye ni jasiri akiona kitu chochote cha kumwogopesha anaweza akapoteza mpaka pointi zake. Hata kama ulikuwa unahutubia, haijalishi wewe ni nani, hata kama ni kiongozi mkubwa kiasi gani, unajua ukiwa katikati ya kuhutubia kikatokea ghafla kitu pu, hofu kikuingia tu, unasahau pointi. Kwa hofu imesahaulisha watu wengi focus zao za maisha. Watu wakati mwaka unaanza waliweka malengo kwamba mwaka huu nitafanya hiki na hiki, nitaenda kufanya biashara, nitaenda China, nitaenda wapi, nitaenda wapi, nitafanya hiki. Wengine walikuwa na mikutano, wengine walikuwa na nini na nini, lakini vyote hivyo sasa hivi tunavyoongea haviendelei na hatuelewi mwisho wake ni nini. Lakini mimi nilioko hapa nataka nikwambie mwisho wake ni nini. Mwisho wake ni ujasiri, na hili litapita. Na likipita, wewe sasa ambao ulikuwa unakaa ndani kwa hofu, utajikuta corona imeondoka, lakini umebaki na roho ya umaskini. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Biblia inasema nini juu ya hii hali? Tukiangalia kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anasema hivi. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8, Mtume Paulo anazungumza kitu fulani ambacho ni kikubwa sana. Kitabu cha Warumi sura ya 8, ule mstari wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa aletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hiyo hatukupokea roho ya utumwa. Ndio niangalie Biblia ya Kiingereza. Hatukupokea roho ya utumwa. Roho ya utumwa.
Roho ya hofu ni utumwa. Utumwa ni nini? Utumwa ni kuishi chini ya matakwa ya mtu mwingine, au ni kuishi bila kuwa huru. Leo watu wengi hawaishi kwa uhuru. Wanatamani ningesafiri, ningefanya hivi, ningeenda huku, lakini hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Hofu ni nini? Ni utumwa. Utumwa. Maana kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye kitabu hicho hicho cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 15, maandiko yanasema hivi, mstari wa 15 anasema, Biblia Good News anasema, kwa maana amkupokea roho ya mwenye kumfanya ninyi watumwa tena na kuwatia hofu, bali mmepokea roho mwenye kuwafanya ninyi watoto wa Mungu, na kwa roho huyo sisi tunaitwa Mungu Aba, yani Baba. Kwenye Kiingereza chake anasema, for the spirit that God has given you does not make you slave and cause you to be afraid. Instead, the Spirit make you God's children, and by the Spirit's power we cry out to God, Father, my Father. See? Father, my Father. Kwa sisi hatukupokea roho ya utumwa uletayo hofu. Roho ya utumwa iletayo hofu. Ndugu mtazamaji wangu, leo kila mmoja kinachomtesa ni roho ya hofu. Hata kabla hajafikiwa na tatizo lenyewe, hofu tayari imeshaanza kumshambulia, imeshaanza kumtafuna. Yani kabla ya virus wanaona ni hofu imeshaanza kula, kukula, kukutafuna. Kwa mpaka wale virus wanakuja kukufikia, hofu ilishakumaliza, unashangaa umekufa. Ni vyema kabisa, ni vyema kujikinga, ni vyema kuchukua tahadhari, lakini sio vyema kuchukua roho ya hofu. Kwa nini? Kwa sababu hofu itakuangamiza. Hofu itakuangamiza kabla ya tatizo. Watu wana hofu, wengine sukari zimepanda, pressure, magonjwa mengi. Sasa hana corona, lakini ile hofu imeinua sukari iliyokuwa imeshapona, imeinua pressure, moyo, sijui nini, vidonda vya tumbo. Kwa kinachomuua mtu sasa sio corona tena, ni hofu iliyotengeneza magonjwa ya sukari, pressure na vitu vingine. Nini sasa ambacho nataka kuzungumza na wewe ni kwamba Biblia inasema nini? Zaburi 91 mstari wa 7, nianze wa 7. Anasema, nianze wa 5. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni iharibuyo gizani, wala uelewi unaoharibu adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka, anasema ubavuni pako, naam 10,000 mkononi mwako wa kuume. Lakini mstari wa 10 anasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia hema yako. Kwa hiyo mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia hema yako. Tauni ulikuwa ni ugonjwa mkubwa uliotikisa taifa wakati wa utawala wa Daudi na wakati wa Wanaisraeli. Kwa leo ni hiki kilichoinuka, sio coronavirus, sio kitu ambacho hakikuwahi kutokea nyakati za kina Daudi. Kilitokea ugonjwa wa tauni nyakati za Daudi ulikuwa unatisha yamkini kuliko hata hii corona. Lakini Daudi anaambia hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia katika hema lako. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji kwamba hakuna baya lolote ambalo litakupata kama ukiwa unamjua Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima, kama nilivyokuwa nikisema siku zote. Na ndani yake tuna uponyaji, ndani yake tuna uzima, ndani yake tuna matunda. Kwa wana wa Mungu, nakumbuka wakati wa wana wa Israeli wakiwa kwenye mji wa Misri, ilikuwepo kitu kinaitwa magonjwa, watu walijaa mainzi na nini, lakini kuna mji ulitengwa ulikuwa unaitwa mji wa Goshen. Kule hapa kuingia tauni, hapa kuingia mainzi, hapa kuingia chochote. Kwa inaweza likaja tatizo dunia nzima, lakini wale wana wa Mungu wa ufalme wanatengwa. Sasa ninachotaka kusema na wewe, ninataka niombe hii coronavirus Ambayo imetumwa katika ulimwengu mzima, mataifa tumeona Italy, wapi inatikisika, inaendelea kusambaa. Nataka tuistopishe, na of course katika ulimwengu wa roho coronavirus ishakufa, ila unachokiona ni mavumbi yake, ni kujaribu kutikisa, ni off. Ile off ndio inafungua watu waendelee kupata. Lakini nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho, mateso na ugonjwa huu wa corona tayari umeshaharibiwa, na nguvu hiyo ya huyo pepo corona ishakufa. Lakini nachotaka mimi na wewe unayenitazama katika kipindi hiki, tusimame katika ujasiri wa kuliamini jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo na kupambana na ili shambulio au huyu adui ambaye anapambana ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni janga ambalo limetokea duniani kote, lakini wewe ndugu yangu Mtanzania unatakiwa tusimame katika maombi. Na nataka niseme na wewe, hakuna mpaka wowote wa Tanzania na dunia yote kabisa ambayo ili tatizo litaenda kuharibu uchumi. Uchumi wa Tanzania tunaufunika kwa damu ya Yesu, na uchumi wa dunia na mataifa yote makubwa tunaufunika kwa damu ya Yesu. Nataka tuombe. Na wewe ambaye unanitazama kupitia televisheni yako, kwenye simu, kwenye iPad, kwenye kompyuta, kifaa chochote unachotumia, sitaki leo nikuombee kama siku zingine. Nataka tuombe pamoja. Utarudia haya maneno, unaomba na wewe na mimi kwamba Bwana Yesu, kila roho ya mpinga Kristo inayopitia kwenye magonjwa hasa hii coronavirus tunaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Rudia, sema Bwana Yesu, kila roho ya kuharibu uchumi wa ulimwengu, kupiga mataifa makubwa, kuleta hofu kwa dunia, kuzuia watu wasiende makanisani, kwenda kwenye elimu, kusoma, vyuo vimefungwa, elimu zimefungwa, roho ambayo inatengeneza kizazi ambacho kitakosa kuwa na elimu nzuri, roho ambayo inatengeneza mataifa ambayo yatakuwa na uchumi mbaya, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Sema naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema hivi: Bwana Yesu, ile damu yako iliyomwagika msalabani tunainyunyiza katika mipaka yote ya nchi ya Tanzania, tunanyunyiza katika mipaka yote ya mataifa yote makubwa, tunanyunyiza katika mipaka yote ya mataifa yote ulimwenguni. Kila roho itakayojaribu kuvuka mipaka hiyo iteketee kwa jina la Yesu. Baba, asante Bwana Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa imani, alafu chukua hatua ya kutoka ndani kwako ukiwa umejikinga. Fanya kazi, nenda kazini, jikinge, fata maelekezo, toka sasa kwa imani kwamba virusi vya korona haviwezi kushambulia mwili wa Yesu. Wewe uko ndani ya mwili wa Yesu na haviwezi kupambana na damu ya Yesu. Tayari hiyo damu ya Yesu inatiririka ndani yako na inafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Toka sasa ndani yako. Kumbuka, wahi kanisani hapa Mbezi Beach Africana. Kimbia, vaa, yani hata ukifika hapa saa 5 sio mbaya. Umeshanisikiliza kwenye kipindi, nimekupa ujasiri, vaa, andaa familia yako. Njoo hata ukifika saa 5:30, njoo kanisani sasa hivi, alafu uhudhurie ibada hii. Kuna kitu kikubwa sana kitaingia ndani yako. Na pia Jumatatu kesho jioni njoo tuombe pamoja. Na Ijumaa njoo katika ibada zetu za Calvary. Wasiliana nasi kupitia hizo namba za simu na namba hiyo nyingine ya simu. Ukiguswa chochote, ukiguswa kwa hiari yako na kwa ndani yako ukasema okay, namtolea Mungu, basi Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kipindi hiki. Na social media zetu, YouTube utaangalia channel yetu Haleluya TV channel, Instagram na Facebook Prophet Rolinga. Nenda kule angalia, utakuta shuhuda na mafundisho mengi sana. Mungu akubariki sana. Amen.